Maandalizi ya ligi ya Nishati Safi Cup yakiendelea katika viwanja vya Jamhuri. Hebu wahabarishe watazamaji wetu wa Tausi Media kwamba nini kinaendelea mpaka sasa na nini kitaendelea kutokea sasa.
Yes. Kinachoendelea hapa ni maandalizi ya bonanza kubwa kabisa kwa ajili ya uzinduzi wa ligi ya Nishati Safi Cup itakayofanyika hapa katika uwanja wa Jamhuri. Tuko uwanja wa Jamhuri hapa. Ukisoma pale juu nakwambia kwamba Mother of Mercy Foundation kwa kushirikiana na Manispaa ya Morogoro wanakuletea bonanza kubwa kabisa kwa ajili ya uzinduzi wa ligi ya Nishati Safi Cup itakayochezwa kwenye kata ngapi jamani?
Itachezwa katika manispaa ya halmashauri ya mji wa Morogoro ina kata 29, lakini hapa inasema 32 kwa maana hizi timu tatu ni zile timu za reserve ambazo zitaenda kuungana na 29, itapatikana timu 32.
Okay.
Lakini naomba tuwahabarishe watazamaji wetu kwamba pia kutakuwa na ugawaji wa vifaa vya michezo. Yaani tunamaanisha tarehe 12 itakuwa ni uzinduzi wa Nishati Safi Cup utakaoambatanishwa na ugawaji wa vifaa vya ujenzi.
Yes.
Lakini hii yote itaambatanishwa pia na bodaboda. Hebu naomba uhabarishe kwamba nakuona hapo umevaa reflector. Hii reflector inasemaje nyuma?
Ha. Kumbe ndio reflector.
Natamani tusome nyuma.
Reflector.
Wapenzi wetu watazamaji, inasema reflector yetu kwamba Mothers of Mercy Foundation ni nishati safi Morogoro. Hivi ni vizibao kwa ajili ya wenetu wale wa bodaboda ambao saa 2 kamili watakuwa na maandamano ya amani kabisa ambayo yatajumuisha maafisa usafirishaji kwa almaarufu bodaboda wa mkoa wa Morogoro. Unakosaje sasa kama mkazi?
Lakini kubwa zaidi kutakuwepo na mashindano ya kukimbiza kuku.
Wewe kuku umemng'ang'ania.
Kuku hapo wengi. Mimi na Zai tutakimbiza kuku tu.
Mimi sitaki, mimi nisiwadanganye watazamaji.
Hebu Zai, nataka tufanye mazoezi.
Mimi nitakimbia kwenye kiroba.
Nataka sikiliza.
Mimi kuku siwezi kukimbiza.
Na sikiliza, nataka tukimbie hadi kule tu hivi ili tuoneshe watazamaji kwamba tutaweza kukimbiza kuku. Haya, twende. Nataka tufanye kitu kimoja hapa. Tunakimbia mpaka pale ili kuonesha watazamaji.
Acha.
Sikiliza, tunakimbia kutroti.
Lakini Jonathan, naona mazoezi yakiendelea katika viwanja hivi vya Jamhuri. Hebu wahabarishe watazamaji, hawa ndio vijana watakaoshiriki ligi au ni vipi?
Hapa tuko katika uwanja wa Jamhuri. Huu uwanja bana unatumika na watu wengi kuweza kufanya mazoezi. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida sana kuweza kufanya mazoezi hapa Jamhuri. Lakini kubwa zaidi maandalizi yanaendelea. Kama ukiangalia pale kuna mabango ambayo yameandaliwa kabisa kwa ajili ya kuweka uwanjani. Maana yake kumekucha. Watu wote tunahamia Morogoro kwa ajili ya kukiwasha Nishati Safi Cup 2025 tuko Morogoro.
Lakini mimi naomba nikusaidie kitu kimoja. Mimi nina kauli mbiu yangu nataka niiseme kwamba tunazima zote tunawasha Nishati Safi Cup kwa mji wa Morogoro. Ina maana tarehe 12 ni ya Nishati Safi Cup na si kitu kingine. Hebu tutazame bango letu linasemaje.
Aha, tukiangalia bango letu hapa, mambo ni moto kweli kweli, mtazamaji wa Tausi Media Tanzania. Mother of Mercy Foundation kwa kushirikiana na Manispaa ya Morogoro wanakuletea bonanza kubwa kabisa kwa ajili ya uzinduzi wa Nishati Safi Cup ambayo itafanyika kwenye kata 32. Mshindi wa kwanza ni shilingi milioni 5. Lakini pia katika mashindano ya bodaboda mshindi wa kwanza atapata pikipiki mpya kabisa. Tumeshirikiana na halmashauri ya manispaa ya mji wa Morogoro kuweza kuhakikisha kila kitu kinaenda katika usawa wake. Au unasemaje Zai?
Yaani nimezubaa kwa muda nikitazama hivi, na kuna swali moja nahisi watajiuliza kwamba mbona Mothers of Mercy kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya Morogoro imewaweka kina nani? Watazamaji wetu, hawa ni wachezaji wa zamani wa soka ambao ndio watakao kuwa waamuzi au ndio walioandaa ligi hii, kwa maana Mothers of Mercy iliandaa ligi na halmashauri, lakini pia hawa ndio waliopanga kamati nzima ya ligi ya Nishati Safi Cup. Hivyo tupende kuwaambia watazamaji wetu wa Tausi Media, usichoke kutufuatilia, endelea kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa ligi yetu.